Jana tulijifunza umuhimu wa toba na tukaona kwamba ni vizuri kumwambia Mungu ukweli juu ya maisha yetu. Tukaomba rehema jana, Mungu akatusamehe kabisa iliyokuwepo jana. Kuna vizuri tuanze na kumwomba rehema Mungu wetu, kumwomba msamaha katika maisha yetu. Tunapita katika mambo mengi tunayahalalisha, wakati mwingine tunahalalisha wakati tuna makosa, lakini tunasema tu hamna shida, tunaendelea hivyo. Lakini Mungu wetu siku zote anaangalia neno lake, analiangalia sana neno lake. Kwa hiyo tukaomba Mungu aturehemu jana, tukaomba toba mbele za Mungu atusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tunataka tujifunze kitu kingine. Habari tutajifunza habari za mambo machache, kazi muhimu ambazo Roho Mtakatifu anafanya. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, sura ya 13 tuanza mstari wa 8. Tasoma pale mstari wa 8. Na Mungu anasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Hapa ni habari za Barnabas, habari za Paulo akihubiri huko Kipro, akiwa Barnabas au Barnaba pamoja na Sauli walikuwa wakihubiri kwa Kipro, na walipokuwa wakihubiri tena Mungu kusema kwanza mstari wa 7 ule anasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Sasa tunasoma habari za huyu pale kwa yule liwali alikuwepo mtu anaitwa Elima. Alipoona watu wa Mungu wakilinena neno la Mungu pale, Barnaba pamoja na Sauli, tunasoma pale ya kwamba yeye alikuwa pale ni kama yuko pamoja na. Nafikiri mwanzoni walimuona Sauli na Paulo na Barnaba kama ni mtu anayeweza kusikiliza na yeye maneno ya Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu yule liwali. Liwali akawa anasikiliza kwa makini, na yule Elima naye yuko pale anasikiliza kwa makini, lakini sio kwamba anasikiliza kwa makini. Walipoanza kuongea katika ulimwengu wa roho, alikuwa anafanya madudu kuhakikisha kwamba yule liwali haelewi chochote kinachofundishwa na wale watu. Wako pale wanajitahidi kumwelekeza yule liwali, anamwelekeza neno, maneno ya Mungu anajaribu kuwafundisha, na yeye liwali alikuwa anatamani kujua kweli ya Mungu, maana aliwaita yeye mwenyewe. Akajaribu kusikiliza sana, lakini haelewi. Sasa mahali pale alikuwepo yeye, alikuwa kama msikilizaji anayesikiliza pamoja na yule liwali kile wanachokizungumza kina Sauli pamoja na Barnaba. Wanajitahidi kueleza mambo ya Yesu. Yesu alikuwa mwana wa Mungu na Mungu alimtuma ili afie ulimwengu, Na bahati mbaya nyingine ni kwamba watu wabaya wakamchukua Yesu wakamsulubisha akafa msalabani. Anahitaji kuelewa liwali kinachozungumzwa pale, alikuwa haelewi kabisa. Elima amemwangalia tu, anawaangalia tu anaofundisha, anaangalia kama na yeye msikilizaji, kama mtu anayetaka kujifunza kitu. Kumbe katika ulimwengu wa roho alikuwa anazuia, anafanya, anazuia ufahamu wa yule liwali usijue cha kufanya. Amesimama pale anakinga, wanahitaji kueleza, lakini yeye ameweka kitu ambacho kinamfanya yule liwali wala anashika hivi tena ni nani hivi? Mlisemaje? Yesu mlisema. Nataka kuambia kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini mstari wa 9, lakini Sauli ambaye ni Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho yule mtu Elima huyo, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki wote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Mwingine angesema, sasa kwa nini anamwambia maneno magumu huyu mtu? Bwana amefanya nini? Mbona amekaa tu anatusikiliza? Ukijaa Roho Mtakatifu, ukijaa mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu, una uwezo wa kujua hila, una uwezo wa kujua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, una uwezo ukajua kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, unaweza ukajua mamlaka za Ibilisi, unaweza ukajua uchawi unapofanyika, unaweza ukajua waganga wanapotenda kazi. Wengine sema, jamani, kwani waganga wana nini jamani? Hao wachawi jamani, mbona kama mnawachukia chukia hivi? Hali mlio nayo watu wa Mungu nini mliopo mahali hapa, kwa sehemu kubwa ni kazi za shetani ambazo zimeendelea kupindisha maisha yenu. Tungejua hali halisi mlivyozaliwa na jinsi Mungu alivyowapangia katika maisha yenu, huenda mngekuwa mbali sana. Lakini katika ulimwengu wa roho mmezuiwa na kina Elima, mmezuiwa na wala hamna, mnafikiri kama kawaida, mnafikiri ni bahati mbaya, mnafikiri ni hii sio tatizo sana. Kumbe yupo azuiaye ambaye ameweka mkono wake mahali fulani, wala hamwezi kutokeza mbele. Lakini nani ajuaye? Hakuna anayejua, hakuna anayefahamu. Asingekuwepo Paulo pale ambao ni Saulo, wangeendelea kuhubiri neno la Mungu, yule bwana angeonyesha kutokuelewa kabisa. Lakini kwa kuwa walijua, walijaa. Neno la Mungu linasema kwamba akijaa Roho Mtakatifu, natamani ujae Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu. Akijaa Roho Mtakatifu ndipo alipotambua. Akijaa nguvu za Mungu ndipo alipojua. Usipojaa nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kufanya chochote. Basi mstari wa 10 alipomwambia habari za alivyo kwamba wewe Elima ni mwenye kujaa hila. Watu wanashangaa, Elima amefanya nini pale? Mbona amekaa kimya tu kama anavyosikiliza? Amejuaje juaje? Ungekuwepo pale ungesema sasa jamani, mbona mnamtuhumu huyu mtu amefanya nini? Mbona amekaa kimya tu? Mbona ametulia tu huyu jamani, amefanyaje huyu? Lakini mwenye kujaa nguvu za Roho Mtakatifu akajua hilo. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi. Anaongea kwa mamlaka, atafanya nini? Ingawa ni mchawi, lakini kwa Paulo hawezi kufanya chochote. Anamwambia umejaa hila wewe, adui wa Mungu na adui wa haki, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, una mamlaka. Ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu na mamlaka, una nguvu, una uwezo wa kutamka. Akasema, angalia, mkono wa Bwana u juu yako, Nawe utakuwa kipofu usione jua kwa muda. Mara kiwi ikikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono wa kumwongoza. Wakati ule ule, natamani kanisa la Bwana mkajaa nguvu za Roho Mtakatifu, mngekuta mambo yamenyoka, mngekuta mambo yamekaa vizuri, mngetambua hila za shetani kuhusu maisha yenu, mngetambua mambo maovu yanayowakabili katika maisha yenu, mngejua, mngetambua kabisa kwamba hapa tumekamatwa. Lakini kwa kuwa nguvu hii haipo, hamtakaa mjue, mtasema ni sawa, wakati wa Bwana hujafika, wakati wa Bwana haujaja. Ningekuwa mbali ndiyo, lakini sio mbaya sana, hata hapa napo niko vizuri tu. Neno la Mungu linasema, akamwambia, angalia, mkono wa Bwana u juu yako, u juu yako. Ni maneno ya mwenye mamlaka juu ya mtu, juu ya nguvu za giza, juu ya mamlaka ya kuzimu, juu ya mchawi, juu ya mtu atendaye maovu. Mkono wa Mungu u juu yako, nawe utakuwa kipofu usione jua tena. Ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu una uwezo wa kutamka. Yohana aliwaambia Mafarisayo na Masadukayo, akawaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaambia kuikimbilia toba? Yale maneno yanaonyesha alikuwa na nguvu. Mafarisayo na Masadukayo na watoza ushuru ni watu waliokuwa na nguvu za kuijua sheria, ni watu waliokuwa na mamlaka juu ya watawaliwa, ni watu waliokuwa na sheria iko mkononi, wanaweza kuua, wanaweza kuangamiza. Lakini Yohana hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu akakaa nyikani. Lakini siku ile walipokuwa wanabatizwa, akashangaa na watu wengine ambao hakutegemea, washika sheria ambao ni watawala waovu, na wanaikimbilia toba. Akasema, ni nani aliyewaambia ninyi uzao wa nyoka? Mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ninyi mnaona Mafarisayo, lakini mimi naona hawa ni uzao wa nyoka. Anaangalia katika ulimwengu wa roho, hawa ni uzao wa nyoka, na walijijua. Sasa Paulo hapa anamwambia huyu mtumishi wa Ibilisi huyu Elima, anamwambia kwa kuwa umejaa hila namna hii, sisi tunamfundisha liwali ajue kweli ya Mungu. Wewe umetoa macho, tunadhani unasikiliza neno, kumbe katika ulimwengu wa roho umeweka kizuizi. Mara ngapi wewe umeweka kizuizi? Watu wamekuwekea vizuizi, watu wametaka usiendelee mbele, wamekuwekea kituo, umekaa pale unafikiri ni kawaida, umewekea pale, umechelewesha maendeleo yako. Ungekuwa mbali, wenzio mliozaliwa pamoja nao watakwambia wengine wako chuo kikuu za wapi, wengine wanafanya kazi sijui wapi, wengine sijui wanafanya kazi sijui wapi, wengine mliomaliza nao mkaanza nao na maisha, wengine sijui wanafanya kazi wapi. Lakini shetani ametwanga maisha yako, lakini unaona, kwa sababu uone ulimwengu ule mwingine, unasema basi nadhani wakati wa Mungu bado. Laiti ungevaa roho hii, ungevaa nguvu hii aliyovaa huyu mtu wa Mungu Sauli. Anasema hali akijaa nguvu ya Mungu, hali akijaa roho wa Mungu, hali akijaa, hali akijaa, tamani, hali akijaa, hali akijaa, hali akijaa, huwezi kuagiza, huwezi kuamuru nguvu za kichawi, huwezi kuamuru kama nguvu hizi za Roho Mtakatifu huna, huwezi, kwa sababu Roho Mtakatifu ana nguvu juu ya roho za mashetani, roho za majini, roho za mapepo, roho za kuzimu, roho za mizimu. Ana nguvu kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, ana nguvu juu ya roho hizo nyingine. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuamuru nguvu za giza, hamna.
Lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ili unapotamka maneno yako, ili unapogusa kwa mikono yako, ili unaposema, ili unapoagiza, nguvu hizo za Roho Mtakatifu zisikie roho mwingine. Huyu uliye naye wewe anamwagiza huyo roho mwingine kwamba aondoke au asiwepo, na anatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu hii ya Paulo kwa Elima, mwingine alishangaa, nadhani Barnaba kama alikuwa hajajaa nguvu za Roho Mtakatifu alishangaa, sasa Paulo, bwana, mimi tunahubiri tunadhani kwamba tumepata watu wawili wasikilize. Sasa wewe unaanza kumsema vibaya, ungemwacha sikilize kwanza neno la Mungu. Kwa sababu kwa nje unamwona ni wa kawaida. Yaani alikuwa mwanadamu sawa kabisa na liwali wako vizuri tu. Sasa mwingine anapohubiri unaweza kufikiri kwamba leo nimepata watu wawili wanaosikiliza neno la Mungu. Kumbe mmoja anafanya kazi ya kumzuia huyo mwingine katika ulimwengu wa roho, anaivuruga akili yake, anaivuruga katika ulimwengu wa roho. Liwali alikuwa anajua kwamba anaishi na mchawi pale, anaishi na mtu mbaya pale, alikuwa ajui. Lakini Paulo hali akijaa Roho Mtakatifu akatambua kabisa kwamba mvurugaji ni huyu, huyu ndio mvurugaji. Akamwagiza pale, tunasoma neno la Mungu akasema, angalia mkono wa Bwana ujuu yako, nawe utakuwa kipofu, utakuwa kipofu, usilione jua. Na mara baada ya matamshi yale, kiwi, yani giza kama kitu kizito kikaingia kwenye macho, kikaweka kama kiwi kama rangi hii kama tunayotumia kwenye viatu hivi. Kiwi ni aina kama ya udongo mweusi, ukaingia kwenye macho ghafla. Anafanya hivi, haoni jua, haoni jua wala mwanga. Akatafuta mtu wa kumuongoza, na sijui kama baadaye alimwambia ya macho yale yaruke. Mamlaka iliyo katika kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, mamlaka zilizo katika kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakristo ni wengi, lakini wenye nguvu ni wenye Roho Mtakatifu. Makanisa ni mengi, lakini yanayotenda madhihirisho ni yale yenye nguvu za Roho Mtakatifu tu. Labda uchawi wewe, uchawi unaweza, maana hata kwenye makanisa yetu sasa hivi watu wanatumia uchawi kwenda kutafuta waganga, kutafuta ganga, wanakuja na fanya fanya vituko kwenye madhabahu za Bwana. Nadhani hizo sio za Bwana tena, ni za huko. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mstari wa 12, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Yaani alianza kustaajabia mafundisho ya Bwana baada ya yule jamaa kupigwa upofu katika ulimwengu wa roho, wasifanye kitu, ndipo alipoanza kustaajabia mambo ya Mungu. Na inawezekana na humu kuna watu wanapigwa kwa sababu kama kila siku nafundishwa neno la Mungu alafu uelewe, kina Elima ameshakupiga, kina Elima ameshakupiga. Unamwambia mtu, Bwana, jitahidi ufike kwenye ibada for your own benefit. Kaa hapo tukufundishe ukulie wokovu ili uendelee kuishi kwa mafanikio yako mwenyewe, na baadaye matatizo yanayokupata hayatakupata tena. Utakuwa na uwezo wewe mwenyewe kuamuru nguvu za giza, utakuwa na uwezo wewe mwenyewe kumuita Baba, kumuita Yesu. Utakuwa na mamlaka wewe mwenyewe kuombea watoto wako, kukemea nguvu za giza, kumwombea mume wako, mke wako. Utakuwa na mamlaka wewe mwenyewe. Njoo ukulie wokovu. Watu hawaelewi kwa sababu Elima amesimama mahali, amesimama amewavuruga akili, yani hawahitaji kujua kwamba kuna nini kanisani wala kuendelea na Yesu hakuna maana. Kazi ya Elima haijaisha, inaendelea mpaka sasa, mpaka patikane mwingine ambaye Roho wa Mungu atamjaza, kama neno la Mungu linasema kwamba alipotiwa nguvu huyu Bwana, alipojazwa hali akijaa nguvu za Mungu, hali nimependa sana hili neno, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akamkazia macho. Elima, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa, ewe uliojaa hila, mtu mbaya, mtu mchawi, unayezuia watu wasijue neno la Mungu, unayezuia watu wasiende mbinguni? Una nini na huyu mtu? Kuanzia sasa uwe kipofu, hutaona tena juu.
Na wakati huo mara baada ya kumaliza maneno hayo, kitu kikaingia machoni, kikafunika macho asione tena, na akaanza kuongozwa na mtu. Na mara ile liwali yule akaanza kuelewa neno la Mungu na kulifurahia na kulistajabia neno la Mungu, maana yule mzuiaji amepigwa upofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kila mtu awe na nguvu hii. Natamani ujae nguvu za Mungu. Natamani sana. Tunasoma habari za watu wengi, habari za kina Samson. Samson mambo aliyoyatenda yale kabla hajafika mwisho, kikombe hakijajaa damu, kabla hajafika kule alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, amejaa nguvu za Mungu. Mambo aliyotenda Samson mpaka leo hii hakuna aliyewahi kuvunja ile rekodi yake, hakuna. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa nguvu za ajabu. Ni kitu ambacho kionekani, lakini ukinia nacho kwamba mimi Mungu nisaidie, ndio na hiki kitu, ukikitafuta Mungu akikuwekea nguvu hiyo nayo kubwa. Samson amefanya mambo ya ajabu kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha, inakutia nguvu, inakutia nguvu. Unaonekana mwili kama una nguvu. Waliotiwa nguvu na Roho Mtakatifu kama kina Daudi, watoto wachanga kabisa, kama ni mwekundu usoni kama mdada, kama msichana hivi. Lakini Roho Mtakatifu alipomuingia baada ya kutiwa mafuta na Sauli na Samueli, alipotiwa mafuta tu basi mwili ni mchanga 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 mchanga, lakini utendaji wake ni wa hali ya juu kuliko taifa zima. Roho Mtakatifu ana nguvu. Mkimtaka, mkimhitaji, anaweza, hazuii mtu yeyote aliye tayari. Yeye anaandaa, yuko tayari. Yeyote ambaye yuko tayari. Una uwezo kwenda pale na kumwambia jirani, nimegundua kwamba wewe jirani, lakini wewe umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama huwa una nguvu za Roho Mtakatifu, kumwendea hivi, unaweza kukupiga mapanga ukashangaa, unarudi huko unakimbia. Unasema nimegundua baada ya kumwendea Mungu, wewe ni mchawi, unaniletea shida, maana imeandikwa dua mtu ni wale wa kwao. Wewe kumbe unaniloga, kumbe wewe unaniletea shida. Nimekuona katika ulimwengu wa roho, sasa ninakwambia ninashindana na wewe. Lakini ukienda hivi hivi, anakuambia unasemaje? Ngoja niingie ndani, uruki hapo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba alipo akuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, hali akiwa nguvu za Roho Mtakatifu, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Mchawi kumkazia macho, umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, naambia wewe usicheze na mimi, nitakuua, si kwa kupanga, kwa kukatakata na mapanga wala bunduki, nitakuua. Sasa nisamehe tu, nisamehe tu, nisamehe tu. Lakini kwa mkavu mkavu kamwambia nitakuua, unafanyaje? Unafanyaje? Ngoja kwanza. Si unanichezea mimi? Sasa samahani bwana, nilikuwa nakutania. Lakini ukiwa umejaa hali, ukiwa umejaa hali, ukiwa umejaa nguvu za Mungu, unamwendea kwamba acha mchezo mchafu ya kunisumbua, nitakuhamisha hapa. Hii nyumba yako hata kama unaipenda, siku zitafika unaondoka hapa. Ninakutamkia kwamba hutakaa mahali hapa. Anakuambia samahani, nilikuwa nakujaribu tu kwamba nione ukoje, lakini samahani, sitarudia tena. Anaenda kuwakaba wengine, anaanza kuwatesa wengine. Lakini wewe wanasema hilo jamaa chao mbaya, ndio anakutazama mtaani kwamba hilo jamaa usiliguse, anataka kuniua wewe. Kumbe wewe hali ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie ujae nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Uwe shujaa. Ushujaa wa Mkristo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wanasimama, leteni wachawi wote, leteni wachawi wote, amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama hujajaa usijaribu. Mwanachuo mmoja pale Miti Mitatu alikuwa anasoma chuo kile cha kupanda makanisa. Jioni ya Jumapili wakasema, jamani, tunaenda Njia panda miti mitatu, tuna mkutano pale. Tulikuwa pale, walikuwa wanaabudu pale wale vijana, wale wachungaji wote. Walikuwa wachungaji 31. Walikuwa wanakaa pale njia panda karibu na kwa waziri kule njia panda kwenye mafuta pale, kwenye oil pumps nini pale unapoenda kuchukua mafuta, mnapokwenda junior seminary pale pale kwenye ile sheli pembeni kuna nyumba za kanisa la TAG ziko chini ya uongozi wa TAG taifa. Wamejenga jenga sasa zina mgogoro, walikuwa wameanzisha majengo pale lakini wamesimamisha. Ilipo sasa jengo ambalo kwa nakaa pale wachungaji kwenye kupanda makanisa kabla ya kwenda Milele. Wale wachungaji walikuwa naabudu kwa mchungaji Mwiko. Tulikuwa naabudu nao pale. Nikiwa mzee wa kanisa. Jioni moja tukatangaza kwenda kufanya mkutano wa kushuhudia pale miti mitatu. Tukasema jamani, ndugu zangu, katika nyinyi wachungaji yeyote ambaye yuko tayari kuhubiri jioni jamani, atasema. Akasema mimi, jamaa mmoja akasema mimi. Tukasema sawa. Tukaenda pale, mara baada ya kumaliza ibada pale, tunafunga ibada, tukasema tusiende mbali sana jamani, kama mtu anataka chakula jirani yetu sawa, lakini mtu asiende mbali, wote tukusanyike pale miti mitatu kwenye ibada za kushuhudia. Tutakuwa na mkutano mdogo pale na mchungaji wetu atasimama kuhubiri. Akafika pale, akapanda. Wewe bwana, tumeimba, tumeimba, tumeimba kama kawaida ya TAG pale, tukacheza, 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 tukacheza. Tumemaliza. Tumkaribisha sasa. Akapanda jamani, wewe tuombe. Akaomba akatengeneza, tumkaribisha. Basi yule bwana karibu, karibu. Akapanda pale. Akapanda pale akasema, nataka tuchakaze uchawi wa eneo hili. Alizunguka kama mara mbili tu. Alizunguka akaenda kwenye kijukwaa pale pale juu. Nataka tumchakaze shetani na mchawi wa mtaa huu tuchakaze. Baadaye akasema jamani, nasikia kizunguzungu. Nasikia kizunguzungu. Jamani, nasikia kizunguzungu. Akakaa chini. Tukamteremsha chini. Vipi? Akasema ahubiri mtu mwingine, nipata kizunguzungu. Tukamshusha chini. Tukaanza watu wasijue kwamba kitu gani kimempata. Tukamleta mahali kwenye kiti, tukamkalisha pale. Jamani, bwana aimbisha mtu akuimbisha tena, akapigana kama kawaida. Hana meleme, hana meleme, meleme. Wote tukamuuliza vipi? Kwa sipandi, tafuteni mtu mwingine. Yaani hiyo hali niliyokutana huko juu siwezi. Tukasema tutamchagua nani saizi wakati huu? Sasa tutamtafuta nani? Sio jitahidi, sema yaani huko sijaribu kabisa. Hiyo hali niliyokutana nayo pale juu siwezi kabisa kupanda. Nikamwita mzee Mwikombe, mchungaji, mzee amepata pacha. Naomba tu kama unaweza usimame mwenyewe. Vipi? Amesema, nikamwambia, amesema yeye hawezi kurudia tena. Akaenda kumwambia, jamani tuendelee na nyimbo kwanza. Akaenda kumwambia, ndio mchungaji, umeumia? Anasema sijaumia, ila pale juu siwezi kupanda tena, kuna nguvu ya ajabu inanisumbua. Mpata kizunguzungu, siwezi, nitaanguka. Mchungaji anambia, jitahidi tu, sisi tunakuombea mwenyewe, hebu nyanyuka. Yaani anashindwa kusimama. Anambia kaa, akakaa. Bwana mmoja ndio kaenda kumwambia mtu mmoja anaitwa Jiji Mwakiami, ndio akasimama kuhubiri pale. Akahubiri, akahubiri, tukamaliza. Tumerudi sasa tunajaribu kujiuliza kitu gani kilichokupata, ndio tunamhoji. Mmoja akasema niliposema wachawi sijui nini pale pale, ghafla nimesikia kizunguzungu kichwa, nimeona pale pale kana naona kama panazunguka hivi, ndio maana nimeona nilikaa ghafla. Yaani nilikuwa nidondoka. Hali ya kijaa Roho wa Mungu. Kama huna Roho wa Mungu usitamke, kwa sababu atakuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka niwaambie, nguvu ya Roho Mtakatifu ni muhimu, itafute. Usiingie kwenye ibada wala huwezi kunena kwa lugha, wala huwezi kujiombea kwa lugha. Unapojiombea kwa lugha, wewe mwenyewe unajiimarisha, unajiimarisha. Tamani kujiimarisha kabla, yaani mtu akunyamazishe tu kwamba bwana nyamaza tu, lakini nena kwa lugha, nena kwa lugha uwezavyo, nena katika ulimwengu wa roho, nena uwezavyo. Maneno ya Mungu yanasema kwa kufanya hivyo Unajiimarisha mwenyewe. Roho yule anakuombea kwa jinsi ambavyo yaani mtu mwingine hawezi kufanya. Yeye anajua kuomba kadiri sisi tunapoomba sisi hatujui vizuri, yeye anatusaidia. Kwa hiyo jitahidi uwe na nguvu za Mungu, uwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ili unapotamka jambo utamke kama mtu uliyeokoka, uwe na nguvu nyuma yake. Usitamke huna nguvu, kwa sababu nguvu zile zitakutesa. Kwa sababu ni kweli hapa hatuoni, lakini nguvu za shetani ziko ulimwenguni hapa zinazunguka zunguka. Ndio maana mahali pengine ukiambia jamani, tena hao jamaa wamerudi tena, jamani, sio wamehubiri juzi juzi tena wanarudia watutese tena. Mwanzo mgumu kule walikuwa na hivi, hawa tena wanarudia na leo, yaani wamehubiri juzi tena na jana na leo tena. Jamani, tutafanya kazi hivi hivi, tutafanyaje kazi? Maana pale tulizuia chuma ulete, hakubeba hela za watu, watu walianza kupata njia pale. Kuna watu pale wanaishi pale hawana biashara, lakini wamenenepa vizuri. Asubuhi wanatembelea tembelea, wanapita pita, ikishafika jioni pale wanazunguka pale na hela zao, nipe change, nipe change 10,000. Jamani sina, tafuta tafuta bwana, nipe. Unakusanya zote ulizouza saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, chenji zote unaziokota okota mpaka itoshe shilingi 10,000. Hizi hapa bwana. Na wewe unachukua noti yako ya 10,000 unakuja kuiweka. Jioni noti uioni, hela zote zimeenda. Sasa wakasema wanaendelea kuhubiri hawa watu. Hivi hawa watu wameonaje hapa kila siku kuja kuhubiri hapa hapa hapa? Sisi tutafanya kazi wapi? Wanalalamika kwa sababu akina Elima tumewapiga upofu pale wiki nzima pale hawaokoti hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu una mamlaka. Vitu vinaenda hivi kwa sababu hatuna, hauwezi kujua ni nini. Tunasema vyote ni sawa. Hapa kuna watu wanakuja Jumapili hapa, kama huna Roho wa Mungu unasema wote hao ni watakatifu wa Mungu. Lakini kuna wakati nasimama hapa naona kabisa kuna watu wanalenga, wametulenga hapa, lakini nasema kwa sababu tupo hapa hataweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatendi. Mwingine mpaka naona apige kelele, jamani, anatoka, alitumwa afanye kitu, lakini hapa haiwezekani. Kuna watu wamejaa Roho wa Mungu hapa, hawezi kutenda. Kwa hiyo Elima katika maisha yako yupo ambaye yupo anaendelea kukamata nguvu yako. Unajitahidi uwezavyo, lakini nguvu yako haionekani. Unajitahidi ujue kitu fulani, lakini nguvu haipo. Nguvu ya kuomba haipo, nguvu ya kusoma neno haipo. Wewe unasema ni kawaida, lakini uchovu uchovu tu. Kusoma Biblia lakini unasema uchovu uchovu tu. Elima amekufunga, una wewe unajijua kabisa. Zamani nilikuwa nasoma Biblia, nilikuwa nasoma sana. Sasa hivi nimesoma sana lakini naona kitu. Zamani nilikuwa nakwenda kanisani sana. Lakini sasa hivi nakwenda kama nimepewa nafasi naenda. Kama mzika. Unajua kanisa ni hivi hivi, makanisa ni kawaida. Mchungaji si ndio kazi yake? Kuhimiza himiza. Ndio kazi yake. Ndio kazi yake. Sasa mchungaji lakini anasema nini? Lazima mkae nyumbani. Mchungaji ndio kazi yake kuhimiza himiza. Lakini wewe ukiona unashika baba, mimi leo nimepumzika. Na kesho itaangalia kama yeye atakuwepo. Lakini kama atapumzika. Ndugu, mtambue huyu shetani anayewinda kutokufikia hatima yako nzuri. Umjue ni nini hiki kinachonifunga. Roho Mtakatifu akiwepo katika maisha yanakuwa na mamlaka na uwezo na ushindi mkubwa. Utaonekana ni wa kawaida, lakini vitu unavyofanya watu wataogopa. Ni kwa sababu umeamua kupambana, kushindana na kina Elima wa maisha, Elima wa uchumi wako, Elima wa mambo yako. Kila kitu unaenda kukifanya kiendelee.
Ni kwa sababu ya hiyo. Roho Mtakatifu ni nguvu, ni uweza. Ndio maana wenzetu walifanya mambo makubwa, ni kwa sababu waliamua kutafuta nguvu hii katika maisha yao, wakaipata. Na neno lingine la mwisho, twende tukaombe. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza nasoma sehemu chache chache, anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wazitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sisi hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Nataka tujifunze jambo hili. Roho Mtakatifu ni mafuta. Mwambie jirani, Roho Mtakatifu ni mafuta. Yaani wale watu wote walikuwa wanafanana. Wale wote walikuwa wanafanana. Wote walikuwa wanawake. Wote walikuwa wanalala usingizi. Na wote walikuwa wamealikwa. Na wote walikuwa wanataka. Na kilichotofautisha ni kwamba wengine walikuwa na mafuta, wengine walikuwa hawana. Lakini walipokaa pale, kwa sababu haionyeshi mafuta yako wapi, mnaonekana wote mmekamata mataa, mnasema wote hapa tuna taa. Lakini kinachowaka sio taa, yanayowaka huwa ni mafuta. Kwa hiyo ni tuseme tu Ukristo kama Ukristo, ni wote tunasema ni Ukristo, tumeokoka, tumefanya, lakini nguvu ya Ukristo wetu ni mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu tuliye naye. Hiyo ndiyo nguvu yetu, hayo ndiyo mafuta. Usipokuwa na nguvu hiyo, utakaa ndani kama Mkristo tu, lakini huna chochote. Hivi kwa nini mnapata shida kutafuta nguvu ya Roho Mtakatifu? Sasa kama unashindwa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, utanyakuliwaje kwenda mbinguni? Kwa sababu kunyakuliwa Ni ile uvutano wa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani ya Mkristo na ile nguvu nyingine ambayo iko juu ndio itakayofanya unyanyuliwe nyanyu. Kama wewe unasumaku na kule unavuta cha unaenda. Sasa Roho Mtakatifu kama huna, sasa unapoteza Ukristo, unakaa kufanya nini? Tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu, sio ukaachwa kama walivyoacha wale wengine watano. Wote walikuwa wasichana wanawali, wote walikuwa wamealikwa harusini, wote walikuwa na taa, wote walienda usiku ule na wote wakalala usingizi wote. Lakini wengine wenzao walikuwa na mafuta, bila wengine walikuwa hawajui. Hivi nyinyi hamjui kwamba hamna Roho Mtakatifu? Wewe unakaa na mtu pale, mwingine anaenda wewe umekaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakushukuru Bwana. Wewe unaangalia angalia juu mle, mwenzio hapa ananena unapigia kelele huyu, wewe Yesu, unajua unasema tuna maneno mengi, ukiwa na maneno mengi, huyu ana maneno mengi, mimi maneno machache, huyu ana maneno mengi, ana maneno mengine hayaeleweki, sijui nini. Mwenzio ananena kwa lugha, yaani mwenzio anaonyesha naomba, wewe mkavu kabisa, you don't even, yani sikuelewi. Unakaa na mtu mwenzio ananena kwa lugha, mwenzio amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, wewe mkavu mkavu, huogopi. Au nafikiri watu wanajifanyaga kuongea. Mwenzio anaomba mpaka anatoa machozi, unamshangaa. Unayo ndio nini? Ndio kusema nini? Ndio nani? Unaje? Chakulilia mwenzetu. Yaani huelewi, mwenzio anaomba amezama, Bwana nitokee. Unahama na kiti. Unakaa na watu wanaojalia hapo. Unaweza kufika mahali unakuwa kama nani. Bwana kaa peke yako, unakaa huko peke yako, nilililia. Bwana. Bwana anapiga kelele wewe naye huyu. Ndio tuseme nao. Usigundue kwamba huyu mwenzangu ana mafuta huyu. Nifanyeje na mimi nipate mafuta haya aliyonayo huyu? Mwenza, yaani mwingine ukiomba dakika 5. Kimya. Anasubiria tu. Hivi naendesha ibada hivi haujui kwamba muda umeisha. Wenzio ndio wako katikati ya kunena, ya Bwana Yesu, Bwana Yesu, nina nini? Bwana Yesu, nitakwenda. Haleluya Bwana, na Bwana Bwana, sijui ni nini. Bwana Bwana wewe. Hawa ndio wanafanya hata mwimbishaji asiimbe wimbo. Wewe nyamaza. Nyamaza. Wakisikia tu unaweza tayari kisha unaweza, unaweza Yesu. Yaani kisha kama ni mkavu, ni mkavu, ni mkavu. Mtajua wenyewe. Mtajua, mimi nawaambia amuelewe kwamba mbinguni mtu atakayevutwa ni mwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Ujue. Unaomba mkavu mkavu kisha dakika 5 tu katika jamani kimya, unafikiri wote wameondoka. Utawasikia kwenye unaweza. Unaweza kumbe kanisani kuna watu wengi. Wengine wakaa kimya. Mafuta. Jaa mafuta. Nguvu ya Roho Mtakatifu jaa nayo ikuwezeshe kutamka kwa Ibilisi katika jina la Yesu. Ninakuagiza achia. Hata hii ya kuombea watu ni lazima uwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Huwezi kushindana na nguvu zilizoko katika ulimwengu wa roho na wewe binadamu katika mwili, huwezi kushindana nazo. Huwezi kuziamrisha na katika roho, huwezi. Lazima uwe umezama katika Roho Mtakatifu. Ndipo unapokuwa na mamlaka na nguvu hizo. Na wakati mwingine hizo nguvu zinadhihirika katika mwili, unaogopa zinapotisha, lakini kwa sababu katika roho unaziamrisha zinatoka. Sasa hawa watu, ndio maana nasema kuna watu, makanisa ni mengi, yote yana makanisa, humo ndani kuna viongozi, wengine na wachungaji na wazee wa kanisa, kila kanisa lingine hivyo hivyo. Tofauti ni mafuta. Makanisa mengine yanajaa nguvu za Roho Mtakatifu, mengine makavu. Yaani unaingia mle ndani unasikia yaani Leo nimekuja kutembea, hakuna hata dhihirisho la Roho Mtakatifu hata moja. Wanaanza jamani, tuombe. Watu wanaomba wakavu, huwezi kusikia hata mmoja akinena kwa lugha. Wote ni wakavu, mpaka na mchungaji wao hivyo hivyo, mwanzo mwisho. Wenyewe ni kuitikia mimi. Jamani, tuombe. Tuombe ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu. Baba yetu hivi kuna cheka cheka. Jamani, kama kuna mgonjwa tunataka tuombe kwa ajili ya mgonjwa. Hapo hapo ulipo utapona hapo. Bwana, wewe uliowaponya wengi na habari zako tunazisikia. Humu ndani kuna wagonjwa, wawe wazima. Imeandikwa watapona, na mimi nasema mmepona, sasa hivi ondokeni, mwende zenu nyumbani. Ana watu wengine magonjwa na majini wanatoka nayo, watu wengine wakafu wanafanya, hamna kitu kabisa. Lakini yote ni makanisa, yote yameanzishwa, yote yana majengo, yote yana, lakini tofauti ni mafuta. Hata ninyi ndani mnatofautiana mafuta. Ndio maana tunaweza kuambia, unaambia njoni tuombee hapa, wenye mafuta au hawasogee, wanasogea, lakini wasio na mafuta hawasogea. Yaani hata hapa tunaambia jamani, hebu mshikeni, mshikeni, mshikeni. Yana nguvu majamaa, lakini watusogee. Anasema jamani, njoni hapa, jamani, njoni tuwaombee watu hapa, tuombee hapa, njoni hapa wote, karibu. Wanakaa mbali. Tena iko standby, yani kwamba kikitokea chochote anaweza karuka nyuma akakimbia, kwa sababu ile nguvu hana. Haya jamani, tuwaombee watu, tuwawekee mikono. Unaona mtu mwenyewe, yani mimi ndio nimuombee? Mimi siwezi. Jamani njoni, si tumeokoka wote, tumejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio. Njoni tuwaombee. Nisiende. Nani pale? Nani? Wazee wa kanisa walikuja hapa, wazee wa kanisa. Wazee mashemasi kule, viongozi wa idara kule nini, waje waombe sisi hapa. Sasa ndio maana wahubiri mara nyingi wanajua huenda wazee wa kanisa wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, huenda viongozi wakajaa, huenda wengine. Maana tunashindwa kusema kwamba wengine njoni, wengine ni wakavu. Ukija pale unakuja kuongeza nguvu za shetani. Yaani unakuja pale unaongeza, yaani mtu mgonjwa anakuwa ndio mwenye nguvu kuliko kawaida. Maana kama umekuja umeongezea nguvu zako zingine. Kwa yule mwenye shida yule anakuwa na nguvu mara nne. Lakini uwezo wa kuomba ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu unao kabisa. Ili mradi tu ulisema, Bwana, mimi ni fulani, nakuja mbele yako, naomba unipokee uwe Bwana Mwokozi katika maisha yangu, na kupokea kuanzia leo, na nakataa nikatupa yote na kukimbilia wewe katika jina. Amen. Uliposema hivi, ulishapewa nguvu ya kuipata hiyo nguvu. Sasa ulishapewa kibali cha kuipata hiyo nguvu mwenyewe. Ukiwa nayo una mamlaka, una nguvu, una ushindi wa kutamka chochote juu ya nyumba yako, juu ya kanisa, juu ya magonjwa, juu ya shida, juu ya matatizo, unataka bila kuogopa. Nguvu za Roho Mtakatifu. Kama mtu uje uhubiri kwenye mkutano hapo, uje pale uhubiri pale. Nini? Hapana, hapana. Ngoja apande yule yaka, bila kutaka matatizo. Unajijua utadondoka. Wenye nguvu za Roho Mtakatifu wanapanda kwenye mimbari, wanahubiri kwa ujasiri mwingi kwa sababu wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo natamani kila mtu avae nguvu hizi. Leo natamani kila mtu aombe. Kwanza hili kanisa ni la kulia. Hebu sema la kulia. Jamani, kanisa hili ni la kufanya nini? La kulia. Nataka watu waombe, walie na kulia na kutoa machozi. Lia, isipokuwa tulie kwa shetani. Tunapoagiza nguvu za giza hapo, tunapigana vita katika jina la kukanyaga na kushindilia na kufyeka. Imeandikwa katika jina la Yesu. Imeandikwa, imeandikwa. Je, neno langu si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Inakufyeka, inakupiga, inakupiga. Imeandikwa neno la Mungu, je, si kama upanga ukatao kuwili, na kufyeka. Je, neno la Mungu imeandikwa si kama moto uunguzao na Yaani hapo, yaani hatuna kukanyaga wala machozi yako huwa hayatoki. Tunapambania huyo mtu mpaka tumtoe, huyo mtu mpaka tumhamishe kwenye nguvu zile mbaya, tumtoe hapa tulipo. Lakini tunapomwambia Mungu, Bwana Yesu, tunatamani kuona nguvu zako. Ika papa ruka rababa, tunatamani kuona mamlaka yako Bwana. Tutembelee jioni ya leo, tutembelee, tunatamani ushuke yapo hapo, hatukemei hapo, tunaongea na mwenye nchi, tunaongea na mwenye ulimwengu, tunaongea na aliyetuumba. Bwana, tunakueleza Bwana. Hey. Unaomba mpaka una watu wanasema hivi, wewe huko kwenu huna au umefukuzwa? Maana unaomba kama vile mpaka unaamuliwa, Bwana Bwana tumekuja tena nyumbani. Sema haleluya. Hivi nimeomba, mbona leo nimeomba kidogo sana? Umeomba muda mrefu. Lakini ni kwa sababu na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama huna uwezi. Weka dakika moja umesinzia. Dakika moja tumesinzia. Sasa jamani, ngoja mniache jamani niende kanisani. Mniache jamani, yaani nina kazi. Kwani kumbe amekuja hapa na viti hivi kidogo vinateleza teleza, nikaa hivi na kazi za nyumbani zilikuwa nyingi. Usingizi ndio moja kwa moja. Yaani hapo sasa. Anakuambia wewe tunasimama sasa. Simama. Ndio tunasimama. Kazi hizi za leo. Yaani unajua hapo huyo mtu kaja zero. Kamaliza. Ninaomba kila mtu ajae nguvu za Roho Mtakatifu. Uwe unatambua, uweze kujua mambo ya sirini kama alivyokuwa anajua Paulo. Alikuwa anamwangalia mtu tu hivi, anamwangalia mtu. Anasema ewe uliyejaa. Nyinyi sasa mnakula na wachawi, hamwajui. Mnacheka nao, mnakula naye, mnafikiri ni sana. Kumbe mchawi kufa. Lakini hujui. Lakini kama ungekuwa una nguvu za Roho Mtakatifu, ukimwona tu anasema wapi? Wapi? Shauri kazi yako. Usirudie tena, nimeshakuona. Mkipishana njia na wanapita mbali kabisa, kwa sababu nimeshajua huyu ameniona. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali akijaa Roho Mtakatifu. Natamani na wewe iwe hali ukijaa Roho Mtakatifu. Samson hali akijaa Roho Mtakatifu alichapuka na kwenda Timna, akamshika mwana simba. Simba sio mwana ni mdogo, simba kabisa mwenyewe akamrarua. Na alipofika Timna tena siku nyingine akatoa hadithi pale, na watu walipoifungua ile hadithi akasema, nitawapa mavazi 30 mkifungua, mkigundua, au ninyi mkishindwa mtanipa mimi 30. Lakini alipotumia njia zile kwa mnasa, akajieleza yeye mwenyewe, akatakiwa atoe mavazi ya watu 30. Akaenda kuwakamata watu 30, akaua kwa mikono yake kabisa, akawanyonga nyonga nyonga nyonga, akachukua mavazi akawapelekea wale watu waliotakiwa kile kibithari alichokitoa. Na siku nyingine akaenda Timna kule kule, akakuta mke wake ameweza kuomba wengine, akakawaita, sijui aliwahitaji wale mbweha 300, sijui alipiga mluzi huo. Mluzi lazima ulikuwa ni mluzi wa Roho Mtakatifu. Mbweha wote wa msituni wakaja, sio kitu cha kawaida. 300 akaja pale, anafunga wawili wawili, wengine watu wanasubiri, hawakimbii, anawafunga wawili, anamaliza, anaweka, anafunga, hawakimbii. Yaani sijui nguvu ya Roho Mtakatifu ni ajabu, unaweza kupiga mamlaka za kichawi, wachawi mpaka wakalala chini. Basi wanafunga 300, akafunga 100, katika 300 kugawa kwa mbili, maana alifunga mafundo 150 akayafunga. Baadaye akasema sijui kusema sijui alisemaje, wakafyatuka fya baada ya kuunguza. Yaani wanakoleza hivi bado wanawaka, lakini wanasubiriana hapo hapo mpaka amalize kuwawasha wote, alafu anaagiza fyu, wanaanza kukimbia kwenye mashamba. Samson akatoka tena pale akakimbilia nyumbani. Wale Wakristo walikuwa na mashamba yameungua yote, yameungua. Kwa sababu nani aliyefanya? Aliyefanya ni Mungu, ni Mungu. Na aliyefanya ni Samson. Alikuja kwa wakwe zake, wakashikwa wale wakwe zake na familia zake, wakaunguzwa, wakapigwa, wakauawa wote. Wakamaliza sema tumemaliza huyu mbinti muhuni anamletea, anatuletea Mwebrania anakuja kuchomea mashamba, naye wakamuunguza na mzazi wake na wote wakafa. Wakasema sasa tumfuate Samson. Wakamfuata Samson. Walipofika Israeli, walipowaona kwa mbali watu wale viongozi wakakimbia, jamani, jamani, kuna nini? Mbona mmekuja zamani kutuua? Maana alikuwa na watawala wakati huo. Mmekuja kutuangamiza. Wakasema hatujaangu, tunamtafuta sisi Samson. Wakasema mbaki, msivuke mpaka, mbaki hapo hapo.
Sisi Samson tunajua anakolala mpaka na watoto wake wanako. Tunamfahamu. Naomba mtuamini, msiingie huko mtatuua tu kule. Kaeni pale, tutawatafutia wenyewe. Wakaenda pale wakamtafuta Samson huko, wakamkamata. Wakamwambia, Bwana, umefanya nini kwa Wafilisti? Akasema, nakijua mwenyewe. Mwenyewe si walinipeleka mke wangu, si walimuuza. Kwa hiyo umefanya nini? Umechomea mashamba. Sasa tunaomba tukufunge. Wanasema tunaomba. Walijua yule akitimka pale wale wote nao wanaangamia. Lakini sasa tunakuomba tu tukufunge. Akasema sawa, lakini mniapie kama hamtaniua, mkinifunga alafu mkiniua nyinyi mnaweza kuniua. Lakini nyinyi mnifunge tu mnipeleke kule, mtajua kitakachofanya. Akasema la, sisi tunakufunga vizuri. Tukupeleka kule. Neno Mungu linasema wakafunga, wakamfunga kwa kamba mpya. Wakafunga sana. Ukisoma ile mstari, wasema wakafunga sana. Wakampeleka kwenye uwanja. Wakamwacha. Akamwambia, jamani Wafilisti, mtu wenu huyo. Akaona wanaposogea sogea. Kaita sasa Mtakatifu aje pale. Kama uzi umegusa moto. Zikapotea. Sijui taya lile la bichi tunda lilikuwa pale linafanya nini? Kaliokota ule mwanaume. Kawafyeka watu 1000. Sio mwanadamu kawaida. Kawaua. Alipomaliza akakimbia zake, akaenda zake. Akaenda kuangukia sasa kwa Delila sasa. Kule ndiko nako alifanya fanya vituko, lakini ikafika mahali wakamweza. Nataka kusema nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza kufanya vitu ambavyo watu hawaamini katika maisha.
Amina.
Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwezesha. Ana nguvu. Mngetamani hiyo nguvu, mngekuwa mashujaa, mngekuwa mashujaa. Ninyi wenyewe mnashindana, ninyi wenyewe mnapambana. Watu wanajua hao watu hawaingiliki walokole. Sasa hivi tunaingilika. Watu vichawi vingine, vichawi uchwala uchwala tu mtaani. Vinakuroga. Yaani vichawi vya kuokota okota mizizi mizizi tu ya hii ya kawaida ya humu humu ndani. Wanapuliza puliza moto, wanaongeza unakufa, yani wewe mpendo unaangamia. Vichawi vidogo. Sio yale matawi ya huko wapi. Hawa watu ndio kilioni hapo. Wakifanya tayari jamani, leo mguu, leo mguu. Roho Mtakatifu unatakiwa amrishe wachawi wa mtaa huu, nimehamia hapa. Nimehamia hapa, wachawi wa mtaa huu. Karibuni hapa mnionje, muone kama nitalika. Kwa kweli wachawi ukitamka hivi wanakuja. Hata hapo walishakuja. Nasema huyu anazungumza wachawi wachawi huyu. Mchungaji kutoka wapi? Walikuja mpaka kule waliwahi kuleta sisimizi. Sisimizi wale nafikiri tuna nyama hapo, tanda madhabahu chetu kile. Kile kingine kile tumekiacha kule. Cha mbao kile tanda kama pote kwenye madhabahu. Alafu kuna mbwa amepita na miguu pale, palikuwa na kanani fulani hivi. Kakuja kingine kana mtindo ile, lakini kingine anaonyesha kabisa mbwa amekuja mpaka pale ninapokaa mimi pale. Akazunguka zunguka pale, miguu inaonekana ilikuwa inazunguka zunguka, sio ilikuwa inapotea njia, baadaye tena karudi tena kwa njia ile ile, miguu tena inatoka. Lakini sisimizi wamejaa pale. Nikafika asubuhi nikaambia sisimizi, hapa sio kweli. Akasema tumwagie mafuta. Nikamwambia hamna kumwagia mafuta, hapa tunatamkia maneno. Tukatamkia maneno tukasema hapa mmeingia pabaya hapa. Ninahesabu 1, 2, 3. Tuendelee na ibada. Watu wakaanza kuimba pale, tunaimba tena. Geuka hivi, hakuna hata sisimizi hata. Shauri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna, ukiogopa watu utapata shida. Naomba tusimame watu. Yaani mimi ninaokwenda vijijini.